Kike pia akiingia asione kwa mbona huyu ndo wafaa kuhagiwa, mimi sifai kuhagiwa. Leo kuna watoto pengine wana miaka 10, 15, 20, ukimuuliza babako ashawahi kukuhug, asema hajawahi kunihug. Mamako ashawahi, mama pengine kitu cha kawaida, wanawake pengine wana hanan zaidi, lakini babako ashawahi kukuhug? Babako, mama ashawahi, babako ashawahi kuambia nakupenda, kukuambia nakupenda? Hajawahi kumwambia mtoto wake nakupenda. Ndio baadaye akija akipata mtoto wa nje amwambie nakupenda, aona hakuna kama yeye. Babake ampenda, lakini ile kumwambia nakupenda. Mtume sallallahu rabbi wasalamu alayhi atuambia, mtu anapompenda mtu amwambie, amjulishe kuwa yuampenda. Hii ni mtu wa kawaida. Kaifu mtoto wako, kaifu babako wewe, mtoto kwa babako na mamako, kaifu mume kwa mke wake, mke kwa mume wake. Kwa hivyo ukimpenda mtoto na ukimwambia nakupenda, ina athari katika malezi yake, ina athari katika shuur zake. Atahisi kuwa mimi babangu anitambua uwepo wangu, atambua kuwa mimi nina kima ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo kwamba twafaa kuyarekebisha katika manyumba yetu. Vile vile katika nyumba zetu kuna type ya malezi ambayo kwamba pengine ni munasib mtoto akiwa mdogo. Kuna type ile ya malezi haifai tena mtoto akishakuwa mkubwa. Mathalan, kupiga. Kupiga mtoto akiwa mdogo, akifika miaka 7, 8, ikiwa amekataa, maana kupiga ni moja katika dawa, si dawa pekee. Kuna dawa uzungumze naye kwanza, umpe nasaha, umpatie motisha. Ameshinda, ameshinda kabisa, uanze kumpiga tena, kumpiga, yani lengo ni kumtia adabu. Mtoto kama yule wakuwa bado wampiga, hasikii, bado amefika miaka 15, urefu watoshana na wewe, wampiga, kesho atakuinulia ngumi na humwezi, pengine yeye aenda ainua vyuma. Na hii baba kwa mtoto na brother mkubwa kwa mdogo wake pia, yeye ameshazoea tangu mdogo anamchapa, anamchapa, akiwa mkubwa pia atakumchapa, atakuinulia ngumi, hauwezi. Kwa hivyo uslubu wa malezi si wakati wote lazima ni kupiga. Kuna wakati mtu ataka mtu azungumze naye, kuna wakati ataka mtu pengine vitu vingine ignore, si wakati ule, tafuta wakati munasibu mwambie. Lakini ikiwa kila kitu wewe ataka twende, ukileta na mimi naleta, haiwezekani. Bali waambiwa mtoto wako akiwa mkubwa, amiliana naye kama ndugu yako, usiwe tena kama ni mtoto. Yani wewe uwe msiri wake, uwe rafiki yake, utoke naye, iwe ni mama kwa mtoto wa kike ama baba kwa mtoto wa kiume, kuwe kuna alaka ya ukaribu. Leo atapata hatari yoyote kutoka nje, mtu wa kwanza kumkimbilia kumweleza ni babake ama ni mamake. Kwa hivyo uslub wa taamul ya watoto yatofautiana kutoka marhala na marhala, si wakati wote itakuwa uslub kama ule wafatana na wakati huo. Kwa mathalan, ikiwa mtoto ni mkubwa, tumesema itakuwa kumpiga haifai tena. Leo wangapi skuli wapigwa na kesho wachelewa tena skuli, kwa sababu shazoea. Maanake kila kitu mwanadamu huzoea. Fimbo ya kwanza ukichapwa itakuwa na maumivu, kesho ukichapwa tena itakuwa haiumizi tena ile fimbo, mpaka ongeze ya pili. Mwisho utamfanya punda, utampiga mpaka utamuua mtoto. Kwa hivyo tusione kuwa malezi ni kupiga peke yake, na pia kuangalia priorities katika malezi. Kuna wakati mzazi mmoja alalamika, mtoto wangu amefika miaka 18, namwambia afanye bidii kuhifadhi Qur'ani, hataki kuhifadhi. Zile juzu mbili alizohifadhi zapotea, kila siku mimi na yeye vita. Je, umemfanyia analysis mtoto kama huu? Pengine akili yake haiwezi tena kuhifadhi, pengine ana skuli, ana KCSE, ana madrasa, masomo mengine, wewe umlazimisha kuhifadhi, akili yake haiwezi tena kubeba. Priorities, kipi muhimu zaidi? Mtoto huyu ashabaleghe, ukimuuliza ajua sharti za udhu, hajui. Ajua sharti za swala, hajui. Mtoto aliyebaleghe muhimu zaidi ahifadhi Qur'ani ama muhimu zaidi ajue swala yake na udhu wake? Udhu na swala hajui. Wewe amlazimisha kila siku fimbo na fimbo ahifadhi Qur'ani. Kuhifadhi Qur'ani kitu kizuri, ni kitu kitukufu, ni kitu kila mmoja afaa afanye bidii mtoto wake ahifadhi. Lakini age ni age gani munasib? Mtoto akiwa miaka 5, 7, 10, 9, pambana naye mpaka ahifadhi. Imepita miaka kama yale, hakuweza tena kuhifadhi. Angalia what comes first sasa, kipo muhimu zaidi. Ikiwa hakuhifadhi Qur'an, amehifadhi Fatiha peke yake, katika swala iko sawa, muhimu ajue sharti za udhu, ajue sharti za swala. Kwa hivyo kuna mambo mengine mtoto pengine ability yake haiwezi tena, usiforce vitu mahali haviwezi tena kuingia. Ukimwangalia mtoto wako, mwangalie na kudrat zake za istiab, angalia kudrat zake za taamul, ni vipi aweza mambo kama yale ayaweza.
Kwa mtu mshauri ambaye kwamba ni mjuzi zaidi.